Wananchi wa wilaya ya Malinyi wametakiwa kuuza mazao yao hususan zao la ufuta kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa lengo la kumsaidia mwananchi kutonyonywa na wafanyabiashara wasio waaminifu na kununua zao hilo kwa bei ya chini, hivyo kumletea mkulima umaskini. Agizo hilo limetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima Juni 7 mwaka huu wakati wa ziara yake kikazi ya kutembelea miradi ya maendeleo na kusikiliza kero za wananchi kwa halmashauri zote 9 za mkoa huo.
Sasa nasema hivi, stakabadhi ghalani ilipokuja mwanzo mwisho, kwanza ilikuwa kwa ajili ya kumlinda mkulima. Hiyo ndio ilikuwa fikra, na wazo hili tulienda tukalichukua baada ya kuiona mafanikio yake makubwa sana Ethiopia. Na kulikuwa na kamati ya taifa kule imechaguliwa na wakati waziri mkuu wakati huo Meles Zenawi akachagua kamati ya watu wabaya sana, watu wakali sana. Na hoja yake ilikuwa kwamba kwenye tathmini ya kilimo tuliofanya mabingwa tulioteuliwa na Kofi Annan kwa mkataba fulani pale Addis, kwenda kuangalia kwa nini wakulima wa Afrika wanaumia sana tofauti na wakulima weupe. Ikaonekana kwamba ile bei inauzwa mwishoni, yani kama ufuta wenu unauzwa 10,000 dukani, basi mkulima wa Afrika kama amepata shilingi 3,000 ana bahati. Mfumo ni huo kwamba nguvu yenu ya pamoja ndio inakupeni bei nzuri. Sasa ufuta huu huu juzi Tunduru ameuza 3,850. Ufuta huu huu jana Ngolo na wenzake na Mtumbo ameuza 3,700. Nyinyi mnauza 2,700, 2,600. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi nimetoka hapo sasa hivi. Hapo wapi tuliposimama mara kwanza? Itete pale. Getini pale. Kuna watu wamechukua ufuta shilingi 2,800 pale. Wakati leo hapa kwenye mnada umeuzwa ngapi? Mnada wa kwanza ndani ya Malinyi umeuzwa shilingi ngapi? 3,400. Tofauti ya 600 baina ya yeye aliyeuza Utete na wewe uliouza kwa kilo hii moja 600. Kwa hiyo kama umeuza gunia la kilo 100, maana yake tofauti ya gunia moja aliyouza kwenye mnada na wewe ni 60,000. Sasa mimi wajibu wangu kama mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kwamba mkulima yule ambaye anaingizwa usiku mimi nimlinde mimi. Sasa mimi namwambia mkuu wa wilaya, wala usigombane na watu, wala usigombane na haya maneno ya kutengeneza. Sitaki. Mimi ninachotaka kwamba mtu atakapoenda kununua ufuta aangalie bei ambayo mkulima angepata kwenye stakabadhi ghalani, ampe hiyo. Sasa hapo sehemu tumechelewa leo saa nzima. Kuna sehemu linatakiwa lipigwe karavati la milioni 200 halijawekwa. Pesa haijaombwa. Pana tuta pale, magari yote yamekuja yamekwama. Nimemwambia meneja wa TANROADS, nataka kesho nikirudi nikute tuta lile limefukiwa, limeshaezeka kila. Sasa hayo ndo mambo yanakuja kufanya mimi. Sasa mkiniitia hawa jamaa zangu hawa hata kujieleza hawawezi. Mnaacha mimi niache kufanya yale mambo makubwa kule kwa ajili mimi nitakuja tu kwa ajili yenu. Mimi nakuja tu nawajibika. Kwa hiyo niko kwenye, kwa sababu muda umefinya, ninapita huko haraka haraka nijenge hoja za kupeleka kabla ya mwaka wa fedha, alafu sasa nije kwenye ziara ya mkuu wa mkoa, nije Malinyi.